Bora tufanye mambo by decree kwa sababu sijui hatuna muda. Wrong. Unapokwenda kusema kwamba tunakwenda kutoa mradi wa 57 billion shillings, jamani, 57 billion shillings pesa nyingi sana, tunaweza kufanya mambo mengi ya mnada. Unakwenda kuvunja kwanza uwanja wa Amani, alafu ujenge tena, kisha unasema unafanya single sourcing, alafu sababu yako unayoitoa ni nini? Emergency. Emergency gani? Toka tarehe 12 Januari mwakani tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi pale uwanja. Sio lazima. Kwa nini mka create condition kama hiyo? Ikiwa kuna utaratibu lazima ufuatwe kikatiba, kisheria na kimwongozo, utaratibu ule lazima ufuatwe. Na ikiwa kuna mtu anasema hapana, sherehe hizi lazima tuzifanye tarehe 12 Januari mwakani, hapana, msivunje utaratibu. Hata ikiwa tunahitaji muda zaidi, tunahitaji miezi 6 au mwaka mzima kukamilisha matakwa ya katiba, sheria na kanuni na utaratibu tuliokuwa nao, basi mutenge muda huo. Si mnamwachia mtu huko anaitafuta sababu kama hiyo, anasubiri mpaka miezi 6, miezi 9 kabla ya hiyo siku yake deadline ile, anakuleteni na nyinyi mnakubali, mnampa. Sasa hii mnakuwa mmevunja utaratibu, mmevunja sheria, na mtu akilalamika mnasema oho, huyu mkorofi, sijui huyu maneno mengi, sijui anataka apewe cheo serikalini, basi tunamhakikishia hao ni ndani. Hao ni ndani wapi? Sio ni ndani Ikulu. Mimi nimezaliwa Kisima Jongoo, lakini Ikulu nimehamia pale umri wangu ya 14. Nimepita kiasi miaka miwili hapa. Nilisikia nikasema neno. Lakini yameanza kufanyika mambo ya ajabu ajabu. Na mimi nasema hakuna mtu atanizuia mimi kuyazungumza haya, kwa sababu nasema huku si kuteleza kwa chama bwana. Huku ni kuteleza kwa watendaji serikalini. Tukaisomeni ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, mnajua kusoma na kuandika. Hebu pahala gani katika ilani ya CCM inasema kwamba tutauza maskuli? Mimi nakumbuka inasema tutajenga maskuli. Sasa wewe raia mwema, raia unaipenda nchi yako, unaipenda serikali yako, unapenda chama chako, unaona mambo yanavurugwa, umekaa kimya. Lakini inasikitisha kuona mambo wanafanya ya kienyeji. Mimi hapa nikitoka hapa napata vurugu, napata shida, sijui nipite njia gani. Tangu nimezaliwa mimi, nataka nimjue. Tangu nimezaliwa mimi nchi hii mpaka nimefika juzi tu, njia hii inakwenda uwanja wa ndege sijapata kuiona hata siku moja inavunjwa, na haikuwa vile vile. Mimi naona inatanuliwa tu, inatanuliwa, bora inatanuliwa. Juzi juzi naona hapa wanakuja watu wanavunja vunja huko, nikasema he, hii kuvunja peke yake kuna gharama zake. Wakaangalia hizo BOQ, kuvunja bei yake kiasi gani? Mabilioni. Alafu kujenga tena kiasi gani? Mabilioni. Ukiangalia vizuri kuna mkono wa mtu. Kufika mwaka 1992 tumeshindwa kuendelea kama ni chama kiliunganisha Socialist Party na TANU, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoleta vyama vingi inakataza kwamba Tanzania haiwezekani kuwa na chama ambacho si chama cha kitaifa. Haiwezekani kuwa na chama hapa ambacho historia yake ni kwamba kimetokana na Socialist Party na kimetokana na TANU. Kuanzia 77 mpaka 92 ilikuwa inakubalika hiyo kwa sababu tulikuwa na one party system. Baada ya kukubali vyama vingi tumesema hakuna ruhusa kuwa na chama aina hicho. Sasa tukianza kuendelea leo kusema kwamba hakuna CCM hapa, hii ni Afro Shirazi na TANU, itakuwa tunavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ndio maana mimi nasisitiza tena, nasisitiza mara mbili tatu kwamba CCM ni chama CCM taifa. Sasa ikiwa chama cha CCM taifa, uongozi wake pia ni CCM taifa. Haiwezekani mtu anataka kupapatua huko aweke uhakika kwamba kuna CCM Zanzibar na CCM bara. Hakuna. Hata katika ule utawala tumepanga hivyo tu, kwa sababu katika kutawala kitu, katika kuendesha kitu, kumanage kitu, lazima kuwe na segmentation. Sawa, tunaye mwenyekiti wa CCM taifa, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, makamu mwenyekiti wa CCM bara, Hii ni administration tu, lakini hakuna CCM Zanzibar wala hakuna CCM bara, kuna CCM taifa. Na hapa ndio nataka nichomezee kidogo kwamba nashangazwa sana kwamba kuna mtu kiongozi wa CCM taifa, lakini ana nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, anamtuhumu mwanachama mwenzake katika chama kwamba kakosea, lakini hatujalie hata kama kweli kakosea, lakini lazima apelekwe kwenye vikao halali, alafu uamuzi utoke huko. Yeye haijiri kwamba atamke wazi tu kwamba mtu alifanya hivi, toka kwenye chama. Sasa huo uwezo wa makamu mwenyekiti kumfukuza mwanachama kutoka kwenye chama umetoka wapi? Kinadharia tunadai kama kuna demokrasi, lakini kiuhalisia demokrasia yetu imevamiwa. Imevamiwa na watu ambao wako tayari sio kuvunja katiba. Mtu ukivunja katiba utajikuta pahala pabaya sana. Lakini wako watu wanaichezea chezea katiba kama Mwalimu Nyerere. Kuna watu wanaichezea chezea katiba mpaka wanapata madaraka. Alafu wakishapata madaraka wanakwenda kusema kwamba hapana, mimi sasa sifuati tena katiba ya Chama cha Mapinduzi, mimi nafuata katiba ya nchi. Na huwezi kumlaumu kwa sababu yaendesha serikali. Lakini wakati huo lazima akumbushwe au wakumbushwe kama nyinyi msingefika hapo, mimi mlango wa Ikulu uliuona wapi wewe? Si ulichukuliwa ukashikwa mkono na Chama cha Mapinduzi? Kwa hivyo huwezi kudharau, huwezi kudharau mtu aliyekubeba ukaenda ukadharau kichogo chake. Mtu aliyokubeba lazima unakumbuka kichogo kile, unafuata kichogo. Kwa mimi nasema hapa tatizo lilokuja lilojitokeza ni kwamba kuna viongozi ambao wanaamini hasa kwa kuwa upande mmoja hawakusomea mambo haya. Haya mambo yana fani yake bwana. Kuna mtu katoka hajapata kukamata nafasi yote, hajapata kuwa hata katibu kata wa Chama cha Mapinduzi. Amekwenda kule na yeye kaenda kaomba awe rais wa nchi. Kaenda na wenzake, wenzake wengine walikuwa wajumbe kamati kuu, wenzake wengine walikuwa wajumbe halmashauri kuu, wenzake wengine na uzoefu wa chama miaka nenda miaka rudi. Lakini alipata nani? Alipata yeye. Sasa tukauliza, huyu mheshimiwa tunampigia kura. Mimi nilikuwa mneki wakati huo. Huyu mheshimiwa huyu anateuliwa na chama kwenda kugombea urais. Chama na kio. Wengine wakasema hapana hapana, Mwalimu aliwahi kusema kwamba rais wetu ni mtu ambaye kakidhi sifa zote, au alokidhi sifa nyingi kuliko wenzake. Si lazima awe mjumbe wa kamati kuu au halmashauri. Tukalikubali hilo. Aliyofanya mliyaona. Alikwenda kwanza kaipangua pangua ile structure ya chama ili awe yeye ndo mwenye mamlaka. Na tumeona aliyofanya. Chama cha Mapinduzi mwenyekiti wake ndio mwenyekiti, uamuzi wake ndio uamuzi wa mwisho, lakini uamuzi huo ufanywe katika kikao cha chama halali. Lakini hapo hapo kuna udhaifu wa uongozi, kama kuna kiongozi mmoja ambaye anataka kuvutia kwamba yeye ana nchi yake na chama chake kwenye nchi yake, anasema ala, sasa kulikuwa na watu 15 majina yao haya, na kiwa maongezo watano nitawatafuta watano. Sasa kiongozi mzuri huwezi kwenda pahala ukawadanganya watu, njoni mgombee, njoni mgombee, wakati majina yako unayo. Hiyo inaweza ikaleta fitna. Na katika wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunasema, nitasema kweli daima, fitna kwangu mwiko. Hatutegemei viongozi kuyafanya haya. Sasa nalizungumza hili kueleza kwamba chama kile madam kinasimamiwa vizuri, na mimi sasa hivi naamini hasa kwamba chama chetu kinasimamiwa vizuri sana, na mtu anakijua chama, mtu anajua kwamba maamuzi yote ya chama yanafanywa na kamati kuu na halmashauri kuu, na kwamba kama inabidi tu mwenzetu mmoja tumwambie tupishe, uamuzi huo hafanyi mtu mmoja, wala hategemewi kutoa ushauri huo. Wewe kama una malalamiko yako kalalamike huko huko. Wewe vikao halali vikae kitako, wakae waseme huyu kweli kwa sasa hivi huyu kuwa naye huyu ni msiba. Kwa mimi nasema kuanzia sasa, mimi nahisi serikali yetu ina msimamo mzuri sana, inasimamia vizuri sana, lakini pia naogopa kwamba wale wanataka lazima kuwe na CCM Zanzibar, wakija wakipata satwa hawa, wakipata ubavu hawa, wakawa mambo mengine ya kichama chama yanafanywa Zanzibar tu, Basi usimamizi wa serikali ya muungano utakuwa mzuri, lakini usimamizi wa serikali ya Zanzibar utaanza kulegalega. Na sababu hiyo ni kwamba kuna watu hapa, shughuli zote za serikali inakuwa sio miradi ya taifa, ni miradi ya watu binafsi. Sasa narejea tena kwenye hili kwamba haiwezekani kwamba mtu wewe upate uongozi kupitia chama chako, alafu unafanya mambo ya, unakoroga koroga mambo, unawapa faida wapinzani. Mpinzani anakwenda kupanda kwenye jukwaa, anazungumza maneno ambayo wananchi wanasema kama hilo lipo basi hilo sivyo. Na mnalifanya hivi hivi dhahiri shahiri, mchana kweupe. Kwa nini? Masuala kama haya lazima yashughulikiwe na Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi ndio wanawakilisha wananchi wa nchi hii. Rais tukishamchagua yeye anaendesha serikali. Sasa hakuna rais duniani anokabidhiwa urais alafu anakabidhiwa hati miliki ya nchi na hati miliki ya serikali, alafu anatoka tu anakwenda anaunda serikali anavyotaka, anachagua watu anaowataka yeye, anawachagua watu kuingia kwanza katika baraza la wawakilishi wakati hawana sifa. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar tukafanya muungano, na muungano umekamilika. Ulikuwa ni muungano wa nchi, si muungano wa vyama. Lakini viongozi wetu wakaja wakakumbuka, wakasema hiyo nchi tusingeipata bila ya chama. Chama ndio kilikwenda kikaingia katika uchaguzi, kikapigania haki zetu, watu wakapiga kura kwa niaba ya kile chama mpaka tukaipata hiyo nchi. Na upande zote mbili. Na Zanzibar tulifanya mapinduzi, lakini uhalali wa mapinduzi ya Zanzibar, ni kwamba waliotawala hapa sio wale walioingia Bomani. Waliotawala hapa ni chama. Wale walioingia Bomani wakafa wakachukua serikali, urais na kila kitu, wakamkabidhi huyo aliokuwa rais wa Afro Shirazi Party. Sasa nataka nimjibu kijana wangu mmoja, nafikiri kapoteza poteza huko, anasema kwamba Mzee Karume sio alopindua hapa, waliopindua ni Afro Shirazi Party wakamgaia urais. Sasa nataka nimuulize, kwa nini Afro Shirazi Party ambaye yeye anakiri ndio ilipindua ilikuwa inaongozwa na nani? Inaongozwa na Abeid Amani Karume, sio rais wa chama. Baada ya kupindua wale wakatafuta uhalali wakampa huyo rais wa chama. Na yale mapinduzi yangekuwa hayakufaulu, mimi sifikiri kwamba Waingereza au serikali ilikuwa inatawala pale wangesema kwamba huyo Mzee Karume wala msimguse, kakamateni hao wahuni walioingia Bomani. Hapana, wangemkamata na yeye, maana yeye ndio kiongozi. Baada wao kushindwa vita, ndio wakaja Waingereza. Waingereza wakasema tutakupeni uhuru, lakini nataka kujua uhuru tunampa nani? Kwa tunawashauruni undeni vyama vya siasa. Kwa vikatoka chama cha Tanganyika African Association, wakasema hichi chama ni chama cha jamii tu, wache tukifanye chama cha siasa. Ndio wakaunda TANU African National Union, kuwafurahisha na Waingereza kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Waingereza wafahamu kama kweli. Sasa waunda chama. Kilipoundwa chama kile sasa ndio wakaanza kupigania uhuru, wakawa wanakuja huku Zanzibar. Maana Wazanzibari tukubali kama hakuna mtu Mzanzibari, Wazanzibari ni sisi ambayo wazee wetu wametoka nchi mbalimbali. Waingereza waliweka hilo sharti, muunde vyama, shaunda vyama, mnapiga uchaguzi. Uchaguzi ule wenyewe na mfumo wake ni mfumo wa Kiingereza. Basi wakapiga uchaguzi kule Tanganyika, bahati nzuri chaguzi zote wakashinda, wakaunda serikali. Kwanza waliunda serikali ya ndani mwaka 57, mwaka 61 wakapewa uhuru kamili. Na ile nataka vijana walijue kama mtu anakutawala anakuwa na uwezo mkubwa sana. Mpaka ile tarehe 9 Disemba 1961, huyo alikuwa governor wa mwisho wa Tanganyika kutoka Uingereza, Richard Turnbull, ilikuwa ndio tarehe yake anostaafu governor. Kwa akasema basi mimi napendekeza uhuru wa Tanganyika utolewe tarehe 9 Disemba kwa sababu nitakuwa na mimi nimesha staafu governor. Kuunganisha vyama vya siasa walianza Zanzibar. Hapa Zanzibar kulikuwa na vyama vitatu, kulikuwa na Afro Shirazi Party ambayo ilikuwa inaongoza, na hii Afro Shirazi Party inatokana na kwamba tuliunganisha the African Association na the Shirazi Association, ndio tukaunda hiyo Afro Shirazi Party. Wenzetu kule Washirazi wengine wakasema hapana, Nyinyi huko katika African Nationalist Party mmeelemewa zaidi na hawa Wazanzibari wanaotokana na Uafrika. Kwa hivyo na wao wakaunda chama chao chingine wakakiita Zanzibar Pemba People's Party. Alafu kulikuwa na chama cha ZNP ili kiliundwa tangu 1954. Wakati TANU inaundwa kule, wao wakaunda chama chao 1954. Lakini hawa walikuwa wanajiita kwa jina la Kiarabu. Nafikiri wataka kuwafurahisha Waarabu wenzao. Maana TANU ilikuwa inaitwa neno la Kiingereza Tanganyika African National Union kuwafurahisha Waingereza. Na kile chama cha ZNP hapa wanaita Zanzibar Nationalist Party, ambayo mimi nasema kitaalamu ni misnomer kwa sababu huwezi kuwa na Nationalist Party katika Sultanate. Zanzibar ilikuwa Sultanate. Kama sasa tumeendelea hivyo, tukapiga chaguzi zote hapa Zanzibar. Mwacha tupishe. Lakini ile due process tuipitie. Kwa hivyo jibu la swala lako ni kwamba chama sasa hivi kishaamilika vizuri na viongozi ni wazuri, hao watasimamia serikali na wataisimamia serikali vizuri sana. Hata wakati mwingine watu wengine wanasema sasa nyie CCM mnavunja katiba kwa sababu katiba inasema kwamba nchi itaongozwa na rais. Lakini sasa nyie mnasema madamu rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, basi atafanya mambo mengine ya kichama chama serikalini. Lakini ndio ilivyo, kwa sababu serikali ya nani? Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na hii nataka nielezee baada ya kueleza kwamba usimamizi ni mzuri, ni kwamba tuna historia hapa ya usimamizi wa hii katiba yetu. Na usimamizi huu unatokana na chama, chama imara, sio chama legelege. Chama hichi imara, tulisema kwamba muungano wetu ni muungano wa serikali ngapi? Mbili. Tukaenda huko, mimi nilikuwa mneki, tukazungumza kule, mwenyekiti akasema kwani tukiwa na serikali tatu kuna shida gani? Itakuwa labda chaguzi itakuwa mara tatu na marais watakuwa watatu. Tujipange vizuri tu CCM tuende katika chaguzi zote hizo. Mimi nilikuwa wa kwanza kusema kwamba hapana, tufate maelekezo ya wazee waliposema kwamba mfumo wetu mfumo wa serikali mbili, na tumewahi kupoteza rais mzima Zanzibar hapa. Kwa sababu gani? Alikuwa na wazo tu kwamba tuwe na serikali tatu, akaamua tupishe. Sasa inakuja kushangaza tena kwa maana kuja mtu anakapata nafasi kama hiyo ambayo mtu alitolewa kwa kutoa wazo hilo tu, mtu ambaye alikuwa na mawazo hayo hayo kwamba tuwe na serikali tatu, kwa sababu alikuwa mbunge wa jimbo kutoka bara, akaenda kamati kuu na alikuwa mjumbe wa kamati kuu, anasema mimi wapiga kura yangu kule wanataka serikali tatu, wanataka serikali ya Tanganyika kule, basi mimi nataka serikali tatu. Rekodi ipo inasema hivyo. Sasa chama hicho, chama gani kinakwenda kusema kwamba mtu huyu baada ya kumfanyia utafiti, kumchunguza, kumtizama kama ana sifa zote za kuwa rais wa nchi, lakini tunaona kuna mapungufu hapo kwamba huyu anasimamia sera ambayo ilimgharimu rais Mzee Jumbe urais wake. Sasa tena kwa nini tunakuwa double faced? Tunageuza kisogo, tunakwenda kuyafanya yale yale ambayo tulimkatalia mtu mwingine kuyafanya. Kwa mimi nasema kuanzia sasa, mimi nahisi serikali yetu ina msimamo mzuri sana, inasimamia vizuri sana, lakini pia naogopa kwamba wale wanataka lazima kuwe na CCM Zanzibar, wakija wakipata satwa hawa, wakipata ubavu hawa, wakawa mambo mengine ya kichama chama yanafanywa Zanzibar tu, basi usimamizi wa serikali ya muungano utakuwa mzuri, lakini usimamizi wa serikali ya Zanzibar utaanza kulegalega. Na sababu hiyo ni kwamba kuna watu hapa, shughuli zote za serikali inakuwa sio miradi ya taifa, ni miradi ya watu binafsi. Sasa narejea tena kwenye hili kwamba haiwezekani kwamba mtu wewe upate uongozi kupitia chama chako, alafu unafanya mambo ya unakoroga koroga mambo, unawapa faida wapinzani. Mpinzani anakwenda kupanda kwenye jukwaa, anazungumza maneno ambayo wananchi wanasema kama hilo lipo basi hilo sivyo. Na mnalifanya hivi hivi dhahiri shahiri, mchana kweupe. Kwa nini? Masuala kama haya lazima yashughulikiwe na Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi ndio wanawakilisha wananchi wa nchi hii. Kilichotawala katika chaguzi za Zanzibar ni udanganyifu, na hii ndio nilikuwa napigia kelele kwamba nyinyi mkiwa katika chama cha kisiasa mnaingia katika kupata ridhaa ya wananchi. Tujitahidi kila wakati tuipate ridhaa ya kweli.
Tusipate ridhaa ya mazonge. Sasa wenzetu wale wa ZNP, ZPP na ZNP maana yake ni Hizbul Watan Raiyat Sultan. Wenyewe washasema raia wa Sultan. Tena nationalism inatoka wapi? Sasa wale waliungana na hao ZPPP, lakini hata baada ya kuungana, kila uchaguzi unaofanyika kura nyingi wanapata Afro Shirazi Party kwa ujumla. Wale kule hata wakichanganya kura zao zinafika 46 kwa mia, Afro Shirazi 54 kwa mia, na hiyo ndio majority. Lakini kwa vile tulikuwa hatuna fursa ya kuchagua rais, ilikuwa sababu kubwa ya kufanya mapinduzi ni kwamba tulidanganywa kwenye uchaguzi. Kama na mie lile limenikaa nikasema kama viongozi wa ile ZNP ZPPP coalition wangekuwa ni viongozi waadilifu, alafu wakakaa katika vikao vyao huko wakakumbushana tu kwamba jamani, tunakwenda katika uchaguzi, tuende tujipange vizuri, tuende katika uchaguzi huu, tusifanye udanganyifu. Huu uchaguzi wa haki, mwenye kutawala lazima apate ridhaa ya wenye kutawaliwa. Wangelifanya hilo, mapinduzi yasingetokea Zanzibar. Hiyo kila mtu anajua. Lakini na wao kwa ulafi wa madaraka, uchu wa madaraka, wale wanapotelea mbali, wache tu tuwadanganye watu, ufanyie mbinde. Hilo mimi nilikataa, na mpaka leo kama mlisikia sauti zangu hivi karibuni, ingawaje wenzangu hawakunielewa, mie nia yangu ni kusema kwamba kama nimo katika chama, mimi nataka kile chama kiongozwe kiuadilifu. Katika Chama cha Mapinduzi cha Taifa, watu watano tu wakishakubaliana kama mgombea hapa ni fulani, hao wengine wote wanasindikiza tu. Mimi nafikiri ile ni udanganyifu. Kwa sababu waambieni tu watu kwamba bwana, tumekaa huku katika kamati kuu tumehisi kwamba kwa wakati huu tunamweka fulani agombee. Zamani sisi tukifanya hivyo, kwani Nyerere sasa kwa peke yake? Tunaweza tukafanya hivyo, lakini pia tukawapa watu fursa ili tusende kinyume na katiba ya chama. Kama kuna mtu anahisi ana walakini lakini na huyu tulimpendekeza, wacha achukue fomu yake na sisi tutamjadili. Na katika kumjadili tutamuuliza maswala, tumwambie kwani wewe una mapungufu gani? Hachukui mtu fomu pale. Na atakwenda kuchukua fomu pale, basi atakuwa kishajitayarisha na atakiambia chama mapema kwamba huyu ana mapungufu fulani. Mnasema kwamba huyu sifa yake kubwa ni kwamba baba yake alikuwa rais. Haya, basi ndio sifa hiyo peke yake. Kuna mwingine anasema huyu sifa yake kubwa kwamba hakutumia vibaya mamlaka ya baba yake alipokuwa rais. Mna uhakika na hilo? Mlikwenda kwa msajili wa majumba mkenda mkauliza huyu baba yake alipokuwa rais alifanya vitendo gani hapo? Rais tukishamchagua yeye anaendesha serikali. Sasa hakuna rais duniani anokabidhiwa urais alafu anakabidhiwa hati miliki ya nchi na hati miliki ya serikali, alafu anatoka tu anakwenda anaunda serikali anavyotaka, anachagua watu anaowataka yeye, anawachagua watu kuingia kwanza katika baraza la wawakilishi wakati hawana sifa za kuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi. Sasa hivi mtu ukienda ukiteuliwa kwamba wewe uwe mjumbe wa baraza la wawakilishi, watu wana haki ya kusema kwamba huyu hawezi kuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi huyu kwa sababu hajaishi nchi hii sio chini ya miaka 2.5. Katiba ya Zanzibar ndio inavyosema. Jamani, tunaisoma soma katiba hii. Tumeelewana? Katiba tusiichezee. Tukiichezea katiba tutatia ufa kwenye chama chetu, kwa sababu chama chetu ndio kinateua viongozi na chama chetu ndio kinawasaidia viongozi kuchaguliwa, na kishachaguliwa wakiachiwa tu holela wafanye wanavyotaka, tutapata matatizo. Mimi nimekubali, mimi ni CCM, nimezaliwa CCM, nimeshiriki katika kuunda Chama cha Mapinduzi, wala haji mtu hapa mdandia reli akanambia mie toka kwenye chama. Hapana, mimi niko tayari kuhukumiwa na chama changu, na ikiwa nimeonekana na hatia, adhabu yote nitopewa nitaikubali. Lakini kimsingi tuwe na nidhamu, na chama kina katiba nzuri. Katiba inaelezea kwamba kabla hujawa kiongozi wewe ni mwanachama, na uwe mwanachama una haki sawa sawa na wanachama wenzako. Kwa hivyo mimi hapa kwenye hilo nasema kwamba haiwezekani chama kwenda kusimamia haya mambo ya maadili, kwenda kusimamia kwamba watendaji serikalini wasiwewezi, iko huko unako chama huko. Kila mtu kishaweka anasema huyu wangu mie, huyu wangu, huyu siwezi kumrudi. Tusifanye hivyo.
Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi mbele ya macho ya Chama cha Mapinduzi wawe na haki sawa. Na katika hicho chama hicho katiba ya chama inasema wazi kabisa, moja katika haki zako za wanachama ni kuweza kuchagua na kuchaguliwa, na sio vyema mwanachama mwingine kwa kuwa na madaraka makubwa anasema huyu anagombea nafasi hii, msimchague.